Polisi wameweza kutishia kikosi cha Edwin Sifuna cha Linda Mwananchi upande wa Narok, kipindi ambapo wanatazamiwa kuandaa mkutano wao mkubwa ambao unajulikana kama Linda Mwananchi. Karibu niweze kukupasha nikupakulie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu tafadhali like video, kwa sababu ukilike video utakuwa umeweza kupiga jeki kanda hii iweze kusambaa. Vile vile subscribe. Sasa kikosi cha Linda Mwananchi ambacho kinaongozwa na Sifuna, Orengo, Babu Owino, James Orengo tayari wameweza kutua upande wa Narok kwa minajili ya kuandaa mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi, mkutano ambao watazungumza na wananchi wa kaunti ya Narok, japo vitisho vimeweza kutolewa.
Solimana na Isingwe kuja haraka salimia Sifuna ndio huyu. Bwana Sifuna ndio huyo. Ambassador, ambassador.
Hey, how are you, sir?
Haya.
Thank you so much.
Haya. Orengo atakaa pale na Sifuna na Osotsi. Sifuna.
Lakini sasa imagine polisi Narok wameweza kuagizwa na serikali kwamba wasiwapee Edwin Sifuna na kikosi chake amani waandae mkutano wao. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo hichi kimeweza kuripoti kwamba police order the Linda Mwananchi team to remove speakers from their vehicles ahead of their rally in Narok. Yaani eti kwamba polisi wameweza kuagiza kikosi cha Edwin Sifuna cha Linda Mwananchi waweze kuondoa speakers kutoka kwa magari yao kipindi ambapo wanaandaa mkutano wao. Sasa wache nikuulize, hii ni aibu gani ambayo serikali inajipea? Ni wivu au nini? Kwa sababu yapita siku chache au mwezi mmoja, Edwin Sifuna aliweza kuzawadiwa gari ambalo linabeba speakers, transistor kubwa ambayo inabeba speaker, ili kipindi ambapo mkutano wake maybe watakapokuwa wanaelekea kila kona ya taifa, watakapokuwa wanazungumza, unapata kwamba sauti yao inasikika kuelekea kwa wananchi, sauti yao wananchi wanaisikia vizuri bila ya tashwishi yoyote. Hapo jana siku ya Jumamosi, Sifuna alitangaza kwamba ama aliweka kwenye mtandao wake wa Instagramu kwamba gari lile la lenye aliweza kuzawadiwa tayari limeng'oa nanga kutoka Nairobi kuelekea Narok likiwa limebeba speakers. Sasa ni jambo la kushangaza eti kwamba polisi wameweza kuwaagiza timu Linda Sifuna waondoe speakers kutoka kwa magari yao kipindi ambapo watakuwa wanazungumza na wananchi. Do police reason or do Ruto government reason? Serikali ya William Ruto yenyewe kipindi ambapo wanaenda kuzungumza na wananchi, unapata kwamba kwa magari yao ndipo wameweza kubandiki ama wameweza kuwezeka speaker, wameweza kumount speaker magari mengi. Kwa nini serikali imemount speaker kwa magari yao? Number one, ndiposa communication na wale ambao watakuja kwenye mkutano wa rais wanapata communication vizuri, au ndiposa wale ambao watafika kwenye mkutano wa rais watapata message, because without those speakers and the PA system, the speakers or those people who are going to speak, they are going to struggle to deliver their message to a large crowd. Kwa hivyo sababu ya speakers kuwekwa kwa gari, hauwezi ukaficha speaker ndani ya gari. Sababu ya speakers kuwekwa juu ya gari ni kuweza kupitisha ujumbe kuelekea kwa watu wengi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Sasa kipindi ambapo polisi wanaambia kina Sifuna kwamba waweze kuondoa spika zao kutoka kwa gari, ni ishara kwamba wamewaambia hatutaki ujumbe wenu ambao mtakuja kuzungumza hapa Narok uweze kusikilizwa na watu wengi, kwa sababu for God's sake, niambie ni kwa nini mtu anapokuwa na spika zake ameweka kwa gari lake, anataka aweze kupitisha ujumbe kuelekea kwa watu wengi, unaambiwa uweze kutoa zile spika. Number one, serikali haitaki huo mkutano wako uweze kufanyika. Number two, hiyo ni ishara ya kuonya kwamba mkutano wenu mkileta hapa, we might disrupt them or we might disrupt it. Waweze kusema kwamba walikuwa wanapiga kelele eneo la Narok. Sasa kama wamesema eti kwamba waondoe speaker, hiyo ni kumaanisha wamewakataa. Lakini sijui mpaka lini William Ruto atakuwa in denial. Bwana Ruto hajaamini kwamba Wakenya wamemwacha kabisa, hawamtaki. Mpaka lini William Ruto atakuwa in denial? Lazima ajue sasa hivi Wakenya wamehama, hawamtaki. Yani they want to suppress Edwin Sifuna up to an extent he supports William Ruto. Wanataka kumhangaisha Sifuna hapa left, right and center, ndiposa aweza kusema kwamba William Ruto tosha. Mimi ninashangaa timu Linda Ground ya kina Oburu Odinga, kipindi ambapo wanaandaa mkutano, unapata kwamba wao mkutano wao hauharibiwi, mkutano wao hauvunjwi, lakini mkutano wa Edwin Sifuna unapoandaliwa unapata kwamba wanaambiwa wafanye nini? Wanaambiwa waondoe spika zao juu ya magari. Let me tell President Ruto, aamini asiamini, sasa hivi ground ni one term. Aruke juu, aruke chini, atupige tear gas, we are ready for everything, but we are going to make William Ruto a one term president. See you in the next video. Asanteni sana.